Baada ya kupakwa mafuta, ili uende kwenye hatima yako, tukio lazima liinuke na wakulihendo hili tukio wewe tu. Yaani Mungu akitaka kupeleka kwenye hatima, amekupaka mafuta, utakuwa fulani. Sasa Daudi amepakwa mafuta, atakuwa fulani, ila si fulani. Halafu amepakwa mafuta awe mfalme na mfalme yupo. Yaani sio kwamba Sauli kafariki alafu Daudi ndiye akapakwa mafuta. Hawapakagwi mafuta hivyo. Anapakwa mafuta awe mfalme na mfalme yupo. Yaani wewe unapakwa mafuta na aliyekuonea ataendelea kuwepo. Usimwombee afe. Mungu anataka aliyekuonea aonekane. Yeah! Yeah! Shande kapasata. Kapase. Yeah.
As a medical student, I spend a really surprising amount of time writing, from research publications to placement reflections. And when it comes to backing up my arguments, Grammarly's citation finder is such a lifesaver.
Yaani Mheshimiwa Rais Sauli yupo, alafu ka Samueli kanaenda kupaka mafuta mtu mwingine. Ingekuwa ni leo kangepata kesi mbaya sana. Samueli angepata kesi mbaya sana. Ndio za uhaini ziko namna hiyo sasa. Samueli angeonekana haini. Hey, angeonekana haini. Samueli angeonekana haini, maana anakwenda kupaka mafuta mtu wakati mheshimiwa yupo. Hakuna cha uhaini hapa. Watu wanakimbiza hatima zao. Ninaamuru hatima yako itimie. Watu wapige kelele. Yeah! Yeah! Raka pasekeshata. Shadaka pasoko shata. Ah! Yeah! Ebu niwapishe jamani, wanangu, niwapishe. Samueli angeonekana haini kwa sababu Mheshimiwa Rais Sauli si yupo. Alafu Samueli anakwenda na pembe yake anapaka mafuta mwingine na huyu yupo. Sasa yule aliyepo akaamua aanze kumkimbiza yule aliyepakwa mafuta, akakimbia naye muda wa miaka 3, lakini likatokea jambo, akatokea Goliati. Yule aliyepo hamwezi Goliati, mpaka yule aliyepakwa mafuta. Alipotokea Goliati, Daudi akapelekwa uwanja wa mapambano ili atatue tatizo. Nataka kukwambia kuna tukio litapeleka tokea, litakupeleka kwenye hatima yako. Hebu simama useme haleluya. Shande pasata sakapa. Naomba niishie hapa. Raka pasekesha. Sha!